Jildatina. Huna muda huo, huna muda huo. Au pengine una utambuzi wa dini. Je, ule muda baada ya Isha, familia yako kitu gani unaifundisha wewe? Wewe mwenyewe kitu gani unapata faida kwacho katika muda ule pale? Si kweli. Utaona kwamba tuna muda, upo muda mwingi sana, lakini muda ule pale kuna mambo mengi ambayo tushayaweka hayana faida, tukajalia ndio maisha yetu, ndio utaratibu wetu, tukaishi nayo. Kwa hiyo watu wengi tukajalia maisha haya ndio maisha, ama kuweka muda kwa ajili ya masala ya dini, kutumia fursa yako kwa ajili ya akhira yako, jambo hili hatuna, na umri unakwenda. Utashangaa mtu ana umri alafu anakuambia mimi sikubahatika kusoma dini. Sasa hivi unao umri, bado una pumzi wewe, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kuongea, hata kama huwezi kutembea una uwezo wa kukaa na ukaongea, unasikia wewe. Kwa nini usitumie muda huo ukajua yale ambayo ya msingi? Kwa sababu kila unavyoishi wewe hauna muda mrefu katika hii dunia, utaondoka, utakwenda sehemu ambayo hujawahi kuishi, ni maisha mengine kabisa. Utakutana na viumbe ambao si hawa ambao wewe unaowatazama leo unaongea nao, maisha mengine kabisa. Maisha yale yanahitajia maandalizi, na maisha yale maandalizi yake ni kutumia muda wako, na muda kuutumia ni kupita katika ile misingi ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi? Jalie nyumbani kwako wewe una TV, umeweka TV. Ukishafika nyumbani kwako kitu gani unafanya kwa TV? Zaidi ya kukaa kwa mtazamo wako na akili yako, unaona kwamba hapa napoteza mawazo, na mwingine anakuambia wewe nipoteze muda kidogo nipate usingizi. Kwa hiyo atakasinzie kwa sababu ya kutazama nini? TV. Poteza umri. Utaingiza vitu katika nafsi yako ambavyo havipo. Kuna audio moja, hizi audio hizi waita video, kuna mtu alinitumia mimi leo, kama si leo jana, dada kuna nini kaifuta ile audio. Kuna viongozi inaonekana haya ni viongozi katika mambo ya shule, mashule shule haya, wakawa wakielezea moja katika shule, kama sio Mbeya huko ni huko huko, wasema tumeona kwenye mtandao kuna shule mbili, shule hizi ionekana walimu wakuu wa shule hizi mbili wamekutanisha wanafunzi, wakawa wanacheza wale wanafunzi mziki, wakawa wakicheza ule mziki, afu akasema hivi, wanacheza mziki ambao nyimbo zake hazina maadili. Nukta hii nilivyoisikiliza pale nikasema huu ni mtihani huu kubwa sana, kwani kuna nyimbo ambayo ina maadili. Nyimbo gani ambayo ina maadili? Kwa sababu unaposema kwamba nyimbo haina maadili, mtazamo wako umetazama kinachosemwa katika ule wimbo, lakini sio malengo hayo ya kuwalea watoto. Watoto hawaathiriki kwa masala ya kuimba peke yake, wanaathirika kwanza na yule anayeimba. Yukoje? Anayeimba amevaa kidani au kavaa kipuli, sijui anaita, kavaa hereni, kavaa cheni. Tukijiuliza kwamba huyu mwimbaji ni shoga au nani? Huyu anayetazama anaakisi nini pale? Anayeimba mwanaume amesuka nywele, ajifunza nini hapo kijana? Anayeimba amesuka nywele pembeni, kazichonga, kapaka wanja, kajichubua, hivyo atarajia nini? Maadili gani hayo? Hao si ndio watu wanahitaji wale BASUTA si nini wanahitaji wale watu wa BASATA. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wanaotazama malezi, mazingira ya watoto. Alipoongea mwanaume akaongea na mwanamke kwamba jambo hili kwa kweli si zuri kabisa kimaadili ya malezi, sio jambo la kucheza tu. Yaani suala hili linatakikana itazamwe kwa umakini na undani, sio suala la wimbo, itazamwe kuanzia hawa waimbaji wenyewe. Hawana adabu, hawana maadili, hawana tarbia, hawana malezi. Lakini sasa shida ni kwamba nyoyo za wengi zimeharibika, watu wengi ni waovu. Haya ndio matatizo ambayo yaliyopo. Sasa mtoto kama huyu ukiangalia anapotezewa umri, anapotezewa muda, lakini kwa sababu watu hawajali masala kama haya na wala hawazingatii, inaonekana jambo la kawaida kabisa. Kwa hivyo ujue kwamba huu wakati ambao uliokuwa nao ni amana, utakuja kuulizwa. Kwa hiyo hata watoto pia tunawapotezea wakati, ule wakati ni amana. Kwa hiyo wewe baba atakikana uzingatie, kadhalika hawa wanaopewa dhamana la kuwasimamia watoto wajue kwamba na wao pia wana masuhulia mbele ya Allah, watakuja kuulizwa. Si suala la kutazama tu masala ya mwisho wa mwezi wapokea mshahara wako, la. Maana yafikia hatua wanatazama kwa mtazamo maneno yale, wakasema hivi, kuanzia sasa wale walimu wakuu wabadilishwe, kwa maana watolewe katika walimu wakuu wawekwe watu wengine. Umefunza nini hapo? Kwa sababu bado hujatoa yani muongozo kwamba nyimbo gani ambayo wewe kwa mtazamo wako unaona kwamba hii yafaa. Hakuna nyimbo ambayo inaofaa. Tukitaka kulea haswa tufute ya mambo ili watoto watumie muda kile ambacho wataka kukisoma, kwa sababu sisi hatupingi masala ya watoto kusoma shule. Na ndio maana pia sio kutazama tu kwamba wale watoto wanacheza, pia atazamwe mwalimu anayesomesha ana adabu. Huyo mwalimu anayesomesha, watazama mtoto anacheza wimbo ambao wewe kwa mtazamo wako hauna maadili, lakini je, anayesomesha ana maadili? Anayo. Mwalimu anaingia darasani, mwanamke amevaa sketi fupi, hawezi kuinama. Akitaka kuinama lazima sketi aivute. Unavuta ya nini? Sio watu waone wewe. Hana adabu. Watoto watakuwa na adabu? Haiwezekani. Kwa hiyo haya lazima yatazamwe pia. Kweli tukitelezea suala la muda, suala la wakati, tutambue kwamba Uislamu ni jambo ambalo ni dini ambayo inachunga sana suala la wakati. Hakuna dini wala jamii ambayo inachunga suala la wakati kama dini ya Kiislamu, kwa sababu sisi tumeelezwa kwa mwongozo ndani ya Qur'an. Leo yafikia hatua unasikia mtu anakuambia tuwe kama wazungu bana. Wazungu wana nini wasiojua kustanji? Atakwambia wazungu bana wanachunga muda. Wazungu hawachungi muda, wanachunga maslahi yao. Wamezoea kufanya kazi kwa muda wa masaa kadhaa. Kwa hiyo hawachungi muda kwa maana ya kuitumikia akhera yao. Hawana mwongozo. Sisi tumepewa mwongozo wa kuchunga umri wetu, yaani mpaka unafika umri fulani ujue kwamba umeutumia vipi. Ndio mwongozo wa Uislamu.